Kwa jina anaitwa Brighton, ni katibu mkuu wa chama cha muziki wa Kizazi Kipya. Kama jinsi hali mnavyoiona hapa inayoendelea, kusema la kweli hali sio nzuri, lakini hakuna kilichoharibika kwa sababu sisi kama chama cha muziki wa Kizazi Kipya, Sam ni msanii mwenzetu. Kwa kuzingatia hilo kwamba ni msanii mwenzetu, tayari tumeshaendesha michango. Kuna michango ambayo ipo inakusanywa na mkusanyaji. Muda si mrefu atafika hapa kuweza kuiwakilisha kwa familia. Kwa hiyo michango ile itakapofika, najua swala kama la usafiri, sijui la nini, yote yatakuwa yamepatikana. Sisi hatukuwa serious sana kwenye swala la usafiri kwa sababu kuna watu ambao walishaahidi kwamba watatoa magari mengi ya kutosha. Ndio maana sisi pesa ambayo tulikuwa tunakusanya tulikuwa tumeiweka kwa ajili ya malengo ya matumizi kama vile kusaidia familia na mtoto ambaye amebaki. Kwa hiyo fedha ipo, ameikusanya Sogidogi, na muda wote kuanzia sasa hivi nimeagiza kwamba ije hapa na Faridi Kubanda, yani FID Q, anaileta hiyo fedha hapa kuhakikisha kwamba mambo yote hapa yanaenda vizuri kama alivyopangwa. Familia kama ilivyosema kwamba bajeti walioiweka wao ya mazishi yote ni shilingi milioni 2. Milioni 2 kusema la kweli ni pesa nyingi, lakini kwa thamani ya mwenzetu ambaye ametangulia ni pesa ndogo sana. Kwa hiyo mimi naweza kusema na naahidi hilo kwamba endapo kama itashindikana hiyo fedha kufika, basi itanilazimu mimi katibu mkuu kufanya chochote kile kilichopo mfukoni kwangu kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa hapo. Kwa hiyo uwepo wangu hapa na naomba niwahakikishie ndugu zangu waandishi wa habari na wafiwa wote kwamba hakuna kitakachoharibika. Asanteni.
Nani?
Waandishi wa habari bwana.
Naomba michango yenu. Naomba michango yenu.
Hebu basi tukae huko pembeni.
Hebu nisikize. Sikizeni kwanza. Ambia ukweli. Sikizeni kwanza. Nyie ndugu wana ndugu, sikizeni.
Wakasema kwa nini
Naombeni michango yenu tumchukue marehemu Sam tuondoke kijijini tukazike.
Kasema tayari anasubiri kibali.
Naomba michango tukamilishe hela gari ile tuondoke. Yaani tusisubiri kitu chochote tena hapa.
Sikiliza kwa makini. Aliye ulichokipokea, aliyetoa ndio atakayekwenda. Usitake nyongeza ya hapa.
Tushirikiane. Watu wanaondoka, usafiri ushafika. Achana na hivi vitu. Jamani ndugu zangu, tunaomba samani. Tunaomba samani.
Chukua hasira. Chukua hasira wewe.
Mimi ninachohitaji swala liishe hapa, namtia aibu mdogo wangu bwana.
Jamani. Wataongea
hapa, tunatiana aibu, namtia aibu ndugu yangu, namtia aibu mdogo wangu. Gani haya? Tunashindwa kwa sababu tatizo lishakuwa solved. Nimewambia jamani, sawa, watu wamechelewa, wengine wamefika, tufanye uwezekano, usafiri ushafika.
Hawa tunasubiri kibali tu.
Sasa tunapoanza kuongea hivi vitu ambavyo havina maana, visaidii. Mjomba, naomba ushirikiano wako. Wewe ukikata tamaa, mimi nakata tamaa pia.
Leo ustaz, uvumilivu
Tusifanyiane hivyo jamani. Ndugu zangu waandishi, naombeni tufanye kitu kingine ambacho kinawezekana kwa hivi sasa, kwa sababu tayari kila kitu kishakuwa soft, usafiri ushakuwa tayari.
Brighton kutoka chama cha wasanii amelishughulikia hilo bwana.
Sawa, sawa, naombeni jamani tufanye ambalo linawezekana tukamzike ndugu yetu.
Inshallah basi tufanye kolamu ya huku tujue. Vitu vidogo. Subira, subira, watu tunakuwa hatuna.
Mbona vitu vinaanza nani? Kwa sababu ilikuwa mapema.
Subira tu yani.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra, ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.